Kumaliza tatizo sugu la biashara ya pombe haramu. Akizungumza kaunti ya Murang'a, Gachagua amesikitishwa na vifo zaidi vya 20 kutoka na ubugiaji wa pombe haramu eneo la Mlima Kenya na maeneo mengine nchini vilivyopelekea maafisa wa serikali wa kaunti ya Kirinyaga kufurushwa. Gachagua vilevile ametoa onyo kali kwa maafisa wa serikali watakaopatikana na hatia ya kufanikisha biashara hiyo kupitia ufisadi kuwa watakabiliwa bila huruma. John Matava na taarifa hii kwa kina.
Ile tunakataa, na mimi naongea nikiwa hapa Murang'a, and we cannot accept, ni ile pombe haramu, poison ya kuuzia watoto wetu.
Ni kisa ambacho kimekuwa kikigonga vichwa vya habari huku idadi waliofariki kutokana na kubugia pombe haramu ikifika 23 na wengine kupofuka. Viongozi nchini wameibua hisia mseto, Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema watakaopatikana na hatia hiyo watafurushwa na kuchukuliwa hatua.
Watu ambaye mtu amepelekwa kotini mara 13 amewachiliwa na koti, wamekula hongo, ameuza poison, kumekufa watu 14, watu 20 wamekuwa vipofu.
Naibu Rais akizungumza huko Murang'a ameomba wakazi wa eneo hilo kuwa waangalifu na kushughulikia maslahi ya watoto wao. Naibu Rais akizungumza huko Murang'a ameomba wakazi wa eneo hilo kuwa waangalifu na kushughulikia maslahi ya watoto wao, kutojihusisha na visa vya pombe haramu.
Ameuza poison, kumekufa watu 14, watu 20 wamekuwa vipofu. We are going to bury them next Saturday. Na hati mtu ananiambia hao watu ya kunipiga piga wale ambaye wanioni mimi wananidharau tu. Oh, huyu deputy president hata rais amempatia tu kazi ya kupigana na pombe kuliko ampatie kazi ya maana. Sasa hii kazi ambaye ni ya kuzuia watu 23 kukufa, hapana kazi ya maana. Let me tell you, my brothers and sisters, if President William Ruto and I had not made a conscious decision to deal with the illicit brews in this country and specifically in this region, this whole generation ya hapa kwetu mlima, we would have nobody in 10 years.
Kwa mujibu wa mke wa naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi Gachagua, ameomboleza na familia zilizopoteza wapendwa wao, huku akitaja kisa hicho kama biashara ya pesa za damu.
Kagai kuleta rambirambi zetu kwa watu 23 ambayo wamekufa walipokunywa hizi pombe za haramu. Na vile mmekuwa mkiona, nimekuwa nikipambana na hii mambo ya pombe na dawa za kulevya, na kama tumekuwa tukisema, mumeona ile hasara ambaye inaweza leta, na kwa hivyo tumekuja hapa ndio tuweza.
John Matava, Look Up TV.
Na mtazamaji, na tukisalia kwenye